Habari wapendwa wangu na karibu sana kwenye channel hii. Kama ni mara yako ya kwanza unaiona hii channel, basi mimi naitwa Anna Claire Shija, karibu sana. Leo nataka kuzungumzia namna ambavyo tunaweza kutimiza malengo makubwa sana ya maendeleo kwa njia ya kusave. Au kwa Kiswahili tuseme kwa njia ya kujiwekea akiba. Sasa leo nataka tujifunze kwa undani kwa experience yangu mimi kuhusiana na masuala ya kuweka akiba. Watu wengi wanafikiria ili uweze kuanza kuweka akiba, unapaswa kuwa una kipato kikubwa sana, kinachojitosheleza sana, na una ziada unaobakiwa nayo, basi ndio hiyo uipeleke katika kuiweka kwenye akiba. Lakini ukweli ni kwamba kwa njia ya kuweka akiba una uwezo wa kupata mafanikio makubwa sana na ndani ya muda mfupi kuliko ambavyo ungeweza kutarajia ama kuliko ambavyo ungeweza kufikiria inawezekana. Kwa hiyo, tutajifunza njia mbili ambazo zitaweza kukusaidia kuweza kuweka akiba na kuweza kutimiza malengo yako ya maendeleo. Njia ya kwanza ni kuhakikisha kwanza una kipato. Ukweli ni kwamba huwezi ukaweka akiba ya aina yoyote ikiwa hauna kipato chochote unachoingiza. Kwa hiyo make sure unakuwa na kipato. Hiyo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, hakikisha unaishi chini ya uwezo wako unaoumudu kuishi. Nitatoa mfano kuhusiana na living below your means. Kwa mfano, una uwezo wa kuishi kwa gharama ya shilingi 600,000 kila mwezi. Lakini wewe unajitahidi kuishi kwa gharama ya shilingi 350,000 ili shilingi 250,000 inayobaki basi uweze kuipeleka katika kujiwekea akiba ya baadaye. Kwa hiyo, mojawapo ya njia ya pili hiyo ya kukuwezesha kutimiza malengo yako kwa kusave ni kuishi chini ya uwezo ulionao. Sio kwamba una uwezo wa kuishi kwa gharama za 600,000 basi na wewe unaishi kwa gharama hizo hizo za 600,000. Utajikuta at the end of the day hakuna hela yoyote inayobaki, bali pesa yoyote yote unayoipata inakwenda kwenye matumizi. Hiyo ni njia ya pili nimeizungumzia. Njia ya tatu ambayo itakusaidia ni kuhakikisha kwamba una malengo. Una malengo uliojiwekea. Usipokuwa na malengo ni sawa sana mtu ambaye anataka kwenda sehemu fulani lakini hajui ni sehemu gani. Unakuwa hauna direction, unakuwa haujui ni nini hasa, ni kitu gani hasa unakitaka katika maisha yako. Kwa hiyo hakikisha kwamba unajiwekea malengo. Yale malengo ni kishawishi, ni motivation kubwa sana ya kukufanya wewe uweze kukazana kusave ili yale malengo yako uweze kuyatimiza. Na katika kuweka malengo usiishie kuweka malengo tu, bali jipe muda wa kuweza kusema kwamba hili lengo nimeliweka, nataka ndani ya miezi 6 niwe tayari nimeshaweza kulitekeleza. Au ndani ya mwaka mmoja niwe tayari nimeshaweza kulitekeleza. Inategemeana lengo hilo ni kubwa kiasi gani, linahitaji gharama kiasi gani ili kuweza kulifanikisha. So ukiwa na malengo, kwanza utajikuta yani muda wote unawazia lile lengo, kwa hiyo inakusaidia kupeleka pesa yako huko au kupeleka resources zako huko. Lakini pia kuwa na malengo kuna kusaidia kuweka bidii kubwa zaidi ya utafutaji ili kuweza kukusaidia kutekeleza lengo lako kwa namna ambavyo unakuwa umejipangia. Kwa hiyo hiyo ni njia ya tatu. Lakini njia ya nne ni kuhakikisha kwamba kila kipato unachokipata unaanza kwa kujilipa kwanza wewe mwenyewe. Let's say unapata shilingi 600,000 kwa mwezi, iwe ni mshahara, iwe ni kwenye biashara zako, ama whatever means ambazo zinakuwezesha wewe kupata kipato. Basi chukua 20% ya elfu ya 600,000, anza kwa kujilipa kwanza wewe mwenyewe kabla haujaenda kufanya matumizi ya vitu vingine. Manake wengi tunaanza kwanza kwa kuanza kugharamikia Gharama zingine, kulipa kodi, si kutenga hela ya nauli, kutenga hela ya nguo, kutenga hela ya hiki na kile, tunasahau kujilipa sisi wenyewe. Unapojilipa wewe mwenyewe, ile ndio pesa unaipeleka katika akaunti yako ya akiba kwa ajili ya kuweka akiba. Akiba inaweza kuwa kwa ajili ya kutimiza hayo malengo yako ya maendeleo, lakini pia kuna malengo mengine. Inawezekana unataka usave kwa ajili ya kwenda kusafiri, kufanya vacation, unataka kusave kwa ajili ya kuweza kupata ada ya mtoto wako, unataka kusave kwa ajili ya kununua usafiri, kujenga nyumba, unataka kusave kwa ajili ya kumsaidia mzazi wako jambo fulani au ndugu yako ama whatever it is. Basi hakikisha kwamba hicho ndio kitu cha kwanza unachokipa umuhimu. Kwa hiyo utajilipa wewe kwanza kwa kuweka hicho kiwango cha pesa, na hiyo tunasema 20%, lakini ni iwapo tu unaona kwamba hautaweza kuzidisha 20%. Lakini kama unaweza kuzidisha 20%, labda kipato chako ni kikubwa, badala yule ambaye anapata 600,000 wewe unapata milioni 6, na maana una uwezo wa kusave hata pengine 50% ya kipato ambacho umekipata, na ikakusaidia kuweza kutimiza malengo yako kwa haraka zaidi. So hiyo ni njia ya nne. Njia ya tano ni ya kuweza kukusaidia, itakao kusaidia kuweza kusave hela na kuweza kutimiza malengo yako ni kuhakikisha kwamba unapunguza matumizi ambayo sio ya lazima. Unapunguza matumizi ambayo sio ya lazima. Na utaweza kupunguza matumizi ambayo sio ya lazima kwanza kwa kujidhibiti namna ambavyo unatumia, lakini kwa kupanga budget. Panga budget. I know watu wengi hatupangi budget. Lakini unapokuwa umepata kipato kila mwisho wa mwezi, kabla hujaanza matumizi yako, hebu jitahidi uandike matumizi yako ni yapi. Anza na ile 20% au zaidi ya kujilipa ambayo itaenda kwenye akiba. Fuatisha na mahitaji yako mengine yote ambayo ni ya matumizi ya mwezi husika. And then stick hapo. Hata kama una mchango wa kuchangia harusi, basi uinclude katika bajeti yako. Isiwe tu mtu amekurupuka huko anakuambia nina harusi, naomba unichangie, na wewe hujaweka kwenye bajeti yako unachanga. Au mtu amekurupuka huko ana shida ambayo wewe ukiipima unaiona kabisa inaweza kusubiri. Wewe ukamsaidia sawa, lakini ukamsaidia katika wakati ambapo utakuwa umejipanga na kuingiza kwenye bajeti yako, basi asubiri. Kwa hiyo panga vitu vyako, la sivyo utajikuta kila siku hela hazitoshi, na hamna kitu ambacho kiko very stressful kama kwenye maisha yetu sisi binadamu kama haya masuala ya kifedha. Yanatuchanganya, yanatutesa, yanatuyumbisha. Kwa hiyo ni lazima tutafute mbinu ambazo zitatuwezesha kumanage vizuri masuala ya fedha ili mwisho wa siku tuweze kuishi maisha ambayo ni ya utulivu na ya amani, na tuweze pia kufanya vitu ambavyo vinatupa furaha. Sio kila siku kukaa tunahangaika na utafutaji wa pesa alafu mwisho wa siku matumizi yanakuwa ni ya ovyo ovyo, ambayo yanapelekea mwisho wa siku pia mtu kuwa na mikopo isiyo na ulazima. Kwa hiyo fanya bajeti yako, hakikisha kila matumizi unayofanya ni yale tu uliyoyapanga, mengine ambayo hujayapanga yamejitokeza kama sio ya dharura, basi yaache yaweze kusubiri katika mwezi unaofuata ambapo utakuwa umeweza kujipangia tena jambo hilo katika bajeti husika. Punguza matumizi yasiyo ya lazima. Vitu kutamani tamani, lazima ninunue hiki, kuendana na fashion, kukimbizana na rafiki yangu amenunua gari hii, lazima na mimi nibadilishe. Yaani vile vitu ambavyo unaona bado hujamudu kuvimiliki, basi ni vizuri ukajipa muda wa kujikusanya taratibu uweze kuvimiliki. Kwa sababu ukilazimisha, at the end of the day ndo unajikuta unaingia hata kwenye hiyo mikopo ambayo sio ya ulazima. Jiepushe na kununua vitu ambavyo umetoka nyumbani hukupanga kwamba unataka kununua kitu fulani. Yaani umekutana tu na kitu fulani, basi ngoja ninunue. Umekutana na kitu fulani, basi ngoja ninunue. Hapo ndo unajikuta umefanya matumizi ambayo sio ya lazima. At the end of the day, wapendwa, tunachotaka Ni kuweza kuona tuna move kutoka level moja au kwenda kwenye level nyingine ya juu zaidi. Kwa hiyo usipozingatia haya, unajikuta kila siku, kila mwaka, mwaka hadi mwaka, wewe uko level ile ile. Mwaka hadi mwaka, wewe uko level ile ile. Lakini sio kwa sababu hauna uwezo wa kumove kwenda level nyingine, lakini kwa sababu kuna mambo ya msingi fulani hivi ambayo ndo nimeongea kwenye hii video hujayazingatia na haujayataka kuyapa kipaumbele, ndio maana unajikuta uko pale pale, haupigi hatua. Kwa hiyo wapendwa, nilopenda kushare na nyinyi kwa siku ya leo ni hayo tu. Kama hujasubscribe, please naomba subscribe, lakini pia nawakumbusha kwamba this very week nitatoa kitabu changu kile cha mambo ya kujifunza sabuni na bidhaa nyingine za usafi na urembo zitakuwemo humo. Kitakuwa ni kitabu kizuri sana. Nitatangaza hapa and I hope mtaweza kuorder, na kama unataka pia vitabu vyangu vingine, Thubutu Kufanikiwa, Mwanamke wa Thamani, Siri za Kuishi Maisha ya Furaha, Mawazo ya Biashara na Fursa za Uwekezaji Tanzania, pamoja na namna ya kuagiza bidhaa kutoka nchini China kwa gharama nafuu na kuuza kupitia mtandao wa Instagram, unaweza kuoda kupitia kwenye namba ya simu nitakayoacha hapo kwenye comment. Na package ya vitabu hivyo vitano nilivyovitaja awali, basi utaipata kwa shilingi 20,000 tu. Kwa hiyo ina maana kitabu kimoja, fanya hesabu hapo, unakipata kwa shilingi 4,000 peke yake. I promise you kina vitu vizuri sana. Na hicho kitabu cha masuala ya sabuni kitakuwa kinapatikana kwa shilingi 30,000, kwa sababu kimesheheni vitu vikubwa sana ambavyo vinaweza kukuwezesha hata kuanzisha kiwanda, kinaweza kukuwezesha kuanzisha biashara, vinaweza kukuwezesha kuanzisha biashara kubwa, ukamiliki uchumi mkubwa. So karibuni sana, kama hujasubscribe, please naomba subscribe, share video na watu wengine. Tutaonana kwenye video inayofuata. Bye for now.